Yo, mambo vipi watu wangu hapa wa mkoaje, Selector na Badman, of course. It's your boy Vinny Vinny with double N, mmekuaje? It's been long, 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 long time since we groove together like this. Nilikuwa nasikiza doba fulani ya reggae inasemanga peace, love and harmony. Wale wa Quick Faster, how's your weekend? Najua weekend ilikuwa na mambo mingi. Wenye walikuwa wana support World Cup, Argentina, goat wenu mliona venye alifanyiwa. Of course sasa najua msha hili wale wa Quick Faster pale kwa comment section. Nataka uniambie which team are you supporting? Tukiongelea hiyo story ya weekend venye imekuwa during that day after before hiyo siku ya mechi, nilikuwa naona jamaa fulani, I guess alikuwa fan wa Argentina, alienda akatattoo jina ya girlfriend wake kwa kifua, akawekwa jina ya girlfriend wake hapo kwa kifua, Tina. And the guy went kwa nyumba akapata demu yake ako na chali yake pia. You know what venye huyu jamaa alifanya, alienda hapo kwa jina ya Tina akaongezea Argentina. So ikanikuja into my mind, what do you feel about mtu kukuwa na tattoo ya mtu wake? Because for the longest time pia tumeona watu wakiweka tattoo za boyfriend zao, majina za wapenzi wao, watu wanaweka faces na majina za celebrities, president, football players. Hebu niambie, do you feel like ni muhimu mtu kuweka tattoo ya mtu wake kwa mwili wake, or rather kukuwa na face ya mtu wako kwa mwili wako? Do you think like wanga wanaifanya out of peer pressure ama ni sababu ya nini? Because hata tukiangalia kwa society venye inakaa, kuna watu wanaekanga tattoo za majina zao watoto wao, wanachora majina za watoto wao in different body parts. Do you feel like they genuinely do it out of love ama ni peer pressure? Because tell me why sahii uende hapo nje weke tattoo ya mtu wako alafu makosa ifanyike juu of course mambo ni mingi, hiyo tattoo unaweza itoaje? And imagine the pain of kutoa hiyo tattoo. Hebu mniambie hapo kwa comment section, how do you feel about that? Bwana, mambo ni mingi. Sasa nilikuwa na check story ingine fulani pale. Did you know that pale Pipeline kuna kwa watu wangu wa Pipeline itabidi umenisamea kiasi yake. Did you know that pale Pipeline kuna kuanga na express za kulipia? Yaani kuna chuo mtu yenye ina connect hii chuo hii na hiyo ingine. Ukijipata hapa unatokea hiyo side nyingine. Na do you know that hizo chuo kuna masaa inafikanga sana sana usiku inafaa ulipie ndio upate ile permit ya kupita. Watu wangu wa Pipeline, mnajua what really happens. So nataka kujua from you ama from your perspective, what are some of the things that you usually look at, especially when you want to move to a new place? Because pia sisi wanga tunataka kuhama, tunataka kuingia new places. So what are some of the things that you usually look at when you are moving to a new place? Is it the availability of baby girls available? Juu pia mimi nataka kuwa na marafiki, you know what I mean? Wangu unaangalia the availability of kanisa available, unaangalia watu wenye wako pale mtaani wanaongea lugha gani. Juu pia niambie kama do you feel like ukihamia place yenye, kama wewe ni Mkamba utahamia place watu waongee Kikamba, juu unaweza kuwa umetoka tu place fulani zako zimeshika, alafu place yenye umehamia kuna kanisa zingine mingi ajabu. What are some of the things that you usually look at? Kwanza tukiangalia hiyo story ya availability of baby girls into that new place yenye umehamia, kuna kitu moja baby girls wanafaa kuelewa. The moment tumewapiga push ama escort, pia sisi ni watu bwana. Tell me why unaweza nipitisha kwa chuo mwingine deadly iko na giza, alafu hata ujali venye nitarudi. Imekuwa mingi sana. Sisi ni watu wa power, nyinyi ni watu wangu wa power manze. Nawapenda sana. So make sure you subscribe, like, share and comment. This is BeatLine Podcast episode 1. It's your boy Vinny. To more life of happiness, prosperity, love and love. For today, it's a wrap.